BMG PamojaDaima.
Tuwasikilize makocha wa timu zote mbili, Didier Gomes pamoja na Shabani Kazumba wa Tanzania Prison wakizungumza baada ya mchezo wa jana kumalizika.
Underperformance completely. We miss aggressivity, we miss many things, we miss a penalty, many opportunity to score. So now we must accept, but we cannot be satisfied because the 3 point would be on our hand, and so we are very, very disappointed. But we are the first responsible. Like I say every time, I don't want to blame my player when they lose a goal. Okay, but for sure, even if we work in a training session on set piece, on penalty, on free kick, we are not efficient, particularly offensively. Defensively is better now, even if we break the wall today, but on the defensive corner kick is better. We have worked on that, but for sure we need to be more efficient on the offensive free kick and penalty. It is a third, and enough is enough, but we have a lot of opportunity today.
Ulikuwa ni mchezo ambao mimi naamini kabisa Simba wao wameprocess mpira muda mrefu, lakini sisi, mimi ni wape wachezaji wangu tuingie na game plan yetu ambayo naona imefanikiwa na kupata matokeo ya draw, lakini mimi draw kwangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu kwamba naona kidogo mchezo ulikuwa dakika kidogo zilikuwa zimenani nyingi, lakini kwa kifupi siwezi kulaumu sana marefa kwa sababu dakika 90 ndio zimeamua 1-1. Basi Mwenyezi Mungu atatujalia mechi inayokuja tutaenda kupambana, tuende kupambana kupata matokeo, lakini kifupi Simba ni wasifie, ni timu nzuri, lakini wamekutana na timu ambayo inacheza mpira ambao wanaujua kwamba mimi Tanzania Prison najua mpira wa Simba ulivyo na najua type yao wanavyocheza, kwa hiyo ni rahisi kwamba kuwakamata na nimefanikiwa kwa hilo. Kuna red card imetoka, yule mchezaji wangu hapo Jumanne Elfadhili namba 6 wangu alipiga mpira katika kumalizia mguu, ni mtu mrefu, alipopiga mpira yule mtu alikuja akaingia kwenye ule mguu, mwamuzi aliamuru kweli ni faulo ambayo red card moja kwa moja. Kwa hiyo tumetoka, kama unaangalia, tumemaliza kipindi cha kwanza kama dakika 10 zilikuwa zimebaki, tumemalizia zile dakika tukiwa pungufu tu watu 9, lakini kifupi tulipambana tukatoa nani, tukatoka sare moja nani bila bila hadi half time. Baada ya kipindi cha pili nikawapa nani game plan yangu ambayo nikamwambia bwana usiende ovyo, sababu Simba ni watu ambao wanacheza mpira mfupi mfupi, kwa hiyo na sisi lazima tutengeneze type ya kupaki basi, na kweli katika plani yangu imefanikiwa kwa sababu ni mtindo wa mpira mwalimu anakuamua, kwa sababu kama ningesema nifanye mashambulizi ya haraka niwashambulie Simba ningekuwa niko open.
Hao makocha Didier Gomes na Shabani Kazumba wakizungumza kuhusiana na mchezo wao wa jana. Katika moja ya kauli zake ambazo Kazumba kazungumzia red card ya mchezaji wake Jumanne Elfadhili. Yule ni mrefu, kwa hiyo once anapopiga mpira
Anapata excuse kwa urefu wake au?
kwa hiyo yule akicheza na mtu kama Ulimboka Mwakingwe kila wakati mguu wake uko kwenye kichwa cha Ulimboka.
Nadhani kwa nani, kwa makosa ya kadi nyekundu alistahili, kwa sababu ni kucheza bila ule umakini. Yaani hata unapocheza unatakiwa kucheza ukiwa na tahadhari, kwa maana usipochukua tahadhari utaadhibiwa. Haijalishi umecheza na mtu mfupi au umecheza na mtu mrefu, kwa maana kwamba kitendo cha mguu kuinuka mpaka kufika kwenye uso wa mtu au kuonesha tu stadi zako za nani za kiatu, ukiwa mguu ukiwa juu tayari ni kosa. Wewe umemgusa au hujamgusa. Yaani sio mpaka umtoe damu ndio inaonekana ni kosa, no. Wewe ndio kuna watu wana clear wanaacha mguu hewani, ile ni kosa.
Yaani unapiga kama mguu unaunganisha, unasubiria mtu aje.
Kwamba kaje kaugonga mimi nimepiga mpira, na ile ni kosa na unaadhibiwa. Lakini kwa kwetu hapa, kwa sababu matukio hayo yamekuwa yachukuliwa tu kama mwanzo nilivyosema, yamekuwa yanaonekana ni ya kawaida sana. Yaani hapa kwetu mtu kuadhibiwa kwa yale makosa ambayo kama hajamgusa mtu huwezi kuona mwamuzi anamwadhibu. Hata kama alicheza rafu mbaya, yaani alifanya kitendo
Okay, labda tuchukulie mathalani alivyonyanyua ule mguu asingemgusa Mzamiru, isingekuwa foul.
ya kwa taratibu ni faulu. Yaani kitendo cha kukusudia kufanya jambo ambalo lina madhara kwa mwenzio, huo umempata huo hujampata, ni faulu.
Lakini hapa pengine isinge.
Lakini kwa kwetu hapa mpaka akupate.
Kwa sababu kama jana ilivyotokea ule mguu katua kwenye kifua cha nani Mzamiru, akaona hii sasa ataua mtu. Ndio akatoa ule umeme.
Lakini kama angemkosa ina maana mpira ungeendelea.
Sasa ukiwa unaona mara nyingi tumeona mchezaji anakwenda kufanya tackling, lengo lake anakuwa kufuata mpira, anakuwa na lengo la kwenda kumgonga ule opponent, lakini kwa sababu ya tafsiri ya sheria, ukishaenda na nia pamoja, ulikuwa na nia njema, as long as umenyanyua, wanasema dangerous play, si ndio?
Kufuata mpira.
Automatically Inakuwa ukaenda ukamwingia Ni foul.
Inakuwa umekwenda ukamwingia ni foul. Haina namna. Bwana mimi nilikuwa nafuata mpira sawa.
Au nimegusa mpira kwanza, hata kama umegusa mpira kwanza. Lakini kama umecheza mchezo wa kuhatarisha nani ya mwenzio, utapewa kadi.
BMG PamojaDaima.